Yes, habari hii ni MishPlus TV, sehemu ambapo unapata zile update mbalimbali, lakini pia habari zenye uhakika na zisizo na longolongo ama janja janja nyingi. Cha msingi bonyeza tu neno lililoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. E bwana, baada ya Messi kutua PSG kuna mambo ambayo ni kama balaa hivi ndani ya klabu ya PSG, licha ya kuwa amempata mshambuliaji bora zaidi duniani. Na haya ni baadhi ya mambo ambayo yatakuwa na utata mkubwa sana ndani ya klabu ya PSG baada tu ya Messi kutua ndani ya klabu hiyo. Lionel Andres Messi anayejulikana kama Leo Messi mwenye umri wa miaka 34, mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kutokea katika karne hii. Bana, taarifa zilizopo hivi sasa ni kwamba ndo hivyo, ashaelekea katika lile jiji la Paris kule Ufaransa kujiunga na matajiri wa jiji hilo Paris Saint-Germain PSG. PSG bana, ili kumnasa mshambuliaji huyo unaambiwa walimtumia mpaka baba yake na Lionel Messi, na inavyosemekana dili la Messi kuja PSG lilikuwa kama limeshakwama hivi, lakini Messi wakati anataka kusaini mkataba wa miaka 5 tena kubakia Camp Nou Barcelona, kuna mambo ambayo kama yalikuwa hajakaa sawa hivi, so akaona bora PSG bana, mambo ya fedha yakamfanya Messi kuiangalia PSG kwa jicho la pili. Jambo la kwanza lenye utata baada ya Messi kutua PSG ni jezi namba. Dili limekwisha na Messi sasa ni mchezaji official wa PSG na ametua PSG na kukabidhiwa jezi nambari 30. Tunajua kwamba Messi akiwa Barcelona alikuwa anavaa jezi nambari 10. Sasa huku bana PSG jezi nambari 10 inavaliwa na Neymar, na kumvua Neymar nambari 10 ikawa ni swala zito kidogo, kwa sababu Neymar pia wakati anatua Barcelona kutokea Santos ya nchini Brazil alimkuta Messi akivaa nambari 10, hivyo kushindwa kupewa nambari 10 na kukabidhiwa nambari 11. Lakini pia wote tunajua uwezo na thamani ya Brazil Neymar, na kunyang'anywa nambari ya jezi yake ni swala ambalo hakubaliani nalo, hivyo Messi imebidi tu avae jezi nambari 30. Matukio kama haya tumeyaona pia hata kwa Cristiano Ronaldo akitokea Manchester United kuelekea Real Madrid. Alifika pale na kukuta jezi yake nambari 7 aliyokuwa akiivaa akiwa Manchester United ikiwa inavaliwa na Raul Gonzalez, hivyo kushindwa kuvaa nambari 7 na kukabidhiwa jezi nambari 9. Jambo lingine ambalo ni la utata baada ya Messi kutua PSG ni kwamba Messi anaenda kukutana na hasimu wake aliyetoka naye nchini Hispania, Sergio Ramos, moja kati ya mabeki bora duniani. Sasa Messi na Ramos watatakiwa kucheza pamoja, lakini pia kila mtu anasubiri kuona teamwork ya Messi na Ramos itakuwaje. Utata mwingine baada ya Messi kutua PSG ni swala la kocha atapanga vipi kikosi, maana kuna balaa la wachezaji kuanzia makipa, mabeki, midfield na strikers ambao wote ni wachezaji wanaotaka kuanza katika kikosi cha kwanza. Kwa mfano, tukianzia na maforward, kuna Kylian Mbappe, Neymar, Messi, Di Maria, Icardi na Pablo Sarabia. Hao ni baadhi tu ya maforward wenye uchu wa kutokukosa gemu hata moja. Kwa upande wa midfield sasa ndo kuna balaa, kuna Marco Verratti, Danilo Pereira, Wijnaldum, Leandro Paredes, Ander Herrera, Rafinha, Julian Draxler na Idrissa Gana Gueye. Sasa hapo kibarua kiko kwa Pochettino. Kwa mabeki sasa kuna Sergio Ramos, kuna Marquinhos, Hakimi, Kimpembe, Giovanni Bernat, Kurzawa, Abdou Diallo na Dagba. Kwa makipa pia kocha Pochettino ana shughuli katika nani aanze, nani abaki. Yuko Donnarumma Muitaliano aliyetoka juzi tu kushinda na timu yake ya Italy kombe la mataifa ya Euro likijulikana kama Euro 2020. Kuna Keylor Navas, lakini pia Sergio Rico. Utata mwingine bana, inasemekana ili PSG waweze kununua mchezaji mwingine watatakiwa kuuza takriban ya wachezaji 10, na hiyo ni kwa sababu tu ya gharama waliotumia katika kuipata sahihi ya Mwargentina Lionel Messi. Endelea kufuatilia MishPlus TV kwa update kama hizi, na kitu muhimu zaidi ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini, kisha ubonyeze alama ya kengele. Muda wote ulikuwa nami Paul Francis. Tukutane tena next time. Bye bye.